Ebola ni ugonjwa hatari unaosababishwa na virusi vya Ebola na huambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kwa njia kadha wa kadha ambazo tutazionyesha. Dalili za Ebola ni kama vile homa kali, kuchoka mwili, kuchoka, kutoka na damu katika sehemu zozote za wazi za mwili, lakini pia kuharisha au kuhara na maumivu ya misuli na tumbo. Na dalili hizi huwa zinaonekana kati ya siku 2 mpaka 21. Kwa hiyo kuna mgonjwa anaweza akaanza kuonyesha dalili baada ya siku 2 baada ya kupata kirusi, na kuna mwingine anaweza akaonyesha dalili baada ya siku 21 baada ya kupata kirusi. Na ndio maana kama endapo tunapata muhisiwa, Mungu atuepushie katika hilo, tunatakiwa yule muhisiwa tu hadi awe amegraduate au tunasema tuko disease free, anatakiwa akae kwa kipindi cha siku 42 au tunasema ni incubation period 2. Kwa maana kwamba siku 21 za mwanzo tunaashumu kwamba ugonjwa tunaashumu kwamba dalili ya kwanza alionyesha siku ya 21. Kwa hiyo tunasubiri mpaka siku 21 nyingine kuangalia kama zile dalili zimesubside. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unakaa muda mrefu pale ambapo unabainika, na ni ugonjwa ambao unahitaji ushirikiano baina ya sekta mbalimbali, sio sekta ya afya pekee. Njia za maambukizi za ugonjwa huu inaweza ikawa kugusana moja kwa moja na damu au vimiminika vya mwili vya mtu au mnyama, kwa sababu yule virus anakaa katika hizo sehemu. Kingine, kugusana na vitu vilivyochafuliwa na yule muhisiwa au mgonjwa ambaye ana Ebola virus, pia inaweza ikapelekea ugonjwa ukatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Lakini nyingine ni tamaduni za kula nyama ambayo haijaiva vizuri. Kama tunavyojua kuna baadhi ya watu wanakula nyama ambazo hazijaiva vizuri, au utakuta wengine wanakunywa hadi damu mbichi kabisa ya ng'ombe. Kwa hiyo hizo tamaduni zinaweza zikapelekea pia mlipuko ukatokea, kwa sababu ukiangalia Kongo inatokea mara nyingi kwa sababu wale wanajihusisha na kula wanyama pori, wanakula wanyama kama nyani. Sasa wale wanapelekea maambukizi kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kirahisi kabisa. Lakini pia kuna popo kwenye mapango na misitu. Popo pia nao ni wanaweza kutunza virusi hivi vya Ebola virus. Njia nyingine ni mazishi yasiyo salama. Kwa mfano hapa Kyerwa sisi tuna sehemu zetu labda za kuzikia. Kwa mfano tukipata labda muhisiwa tunasema okay, huyu tuende tukamzike katika sehemu ya maziko ya jamii. Sasa kama endapo eneo la maziko tukawa hatujafanya njia sahihi za kuzika ule mwili, inaweza ikapelekea mlipuko baadaye. Kwa mfano labda sehemu ya maziko ipo karibu sana na mwamba wenye maji au water table, ile nayo inaweza ikapelekea katika kuoza ule mwili, ikapelekea baadaye ikachanganyika na vimiminika ambavyo vina flow na kupelekea madhara sehemu ile. Njia nyingine ni ndugu, labda kipindi wanamzika wakamgusa, nayo inaweza ikapelekea Ebola virus kusambaa kutoka kwa marehemu kwenda kwa watu ambao wako hai. Na kinga kwanza kabisa ni kuosha mikono yetu hii, tunatumia maji na sabuni au kama kuna sanitizer kwa ajili ya kupunguza makali ya wale viumbe, na pia wale viumbe wanashindwa kusurvive katika mazingira kama hayo. Lakini pia kingine, kuvaa vitu vya kujilinda, kwa mfano gloves pamoja na maski kipindi ambapo unagusana na unakuwa karibu na muhisiwa. Lakini hii mara nyingi hasa kwa watu ambao wanadili na afya, lakini kwa sisi ambao hatudili na afya, kitu kama gloves na maski kwa watu wa mipakani ndio wanatakiwa waliconsider zaidi. Na kingine kwenye salamu, hizi salamu za kupeana mikono pia si busara kwa kipindi kama hiki kuzitumia, kwa sababu nazo zinaweza zikapelekea ugonjwa ukatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Upikaji wa nyama, tuhakikishe kwamba nyama zimeiva vizuri, na tuwahamasishe watu ambao wanatuzunguka watumie nyama ambazo zimeiva vizuri, na tamaduni kama za kula damu mbichi sio sahihi. Kingine kutafuta Kutafuta huduma mapema endapo mtu anaonekana anapata viashiria, kwa maana kwamba utoaji wa taarifa ndio utasaidia kujua kwa haraka kwamba tuna mlipuko au tuna muhisiwa.